Asante tu Shwaboy Mnyama, Jackson Balagi, asante ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Andrea kutoka Mpanda basi Tanzania. Lakini pia vile vile niseme asante sana kwa ndugu zangu kutoka stendi hapo Singida. Asanteni sana kwa wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Lakini ni masikitiko makubwa, lakini pia vile vile ni furaha kubwa kwa upande wa wale ambao wako upande wanaisapoti Hamas, wanaisapoti Palestina, wanaoisapoti pia Hezbollah, wanaisapoti pia Wahuthi na wale wote ambao basi wanaisapoti Iran ambayo ndio iko mstari wa mbele. Kwa kifupi tunasema kwamba Israeli inapigana na Irani. Ama kifupi ni kwamba Irani inapigana na Marekani, kwa sababu kumbuka ya kwamba Israeli inasapotiwa na kuungwa mkono na Marekani, lakini pia vile vile makundi yote ambayo nimeyataja, Hezbollah, makundi mengine Houthi, pamoja na Hamas, pamoja na Islamic Palestinian Jihad, makundi mengine the Resistance Army of Iraq, na wote ambao basi wanaushirika moja kwa moja dhidi ya serikali ya Israeli. Basi ni kwamba wazi kabisa Israeli yuko vitani na Irani. Na kifupi ni kwamba tu niseme adui amepata nguvu kwa upande wa Israeli, kwamba adui amepata nguvu. Na kumbuka nimetoka kuwaambia kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia ya kwamba ubora wa kijeshi wa Hezbollah ni mkubwa sana, wako juu kuliko hata mataifa. Nichukua mataifa 40 ya Afrika. Mataifa 40 ya Afrika yako chini, yani Hezbollah wako juu sana kijeshi na wako vizuri sana kijeshi. Kumbuka Hezbollah wameanza kuishambulia Israeli tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka leo tunavyozungumza, Hezbollah wako vitani na mafanikio makubwa wameyapata Hezbollah kwenye upande wa vita dhidi ya serikali ama taifa la Mwenyezi Mungu Israeli, kwa sababu imeripotiwa kwamba asubuhi ya leo imeripotiwa ya kwamba karibu wanajeshi wanne wa serikali ya Israeli wameuawa na wengine 67 wamebaki. Taarifa za mwanzo wengine 38, wanajeshi wanne wa Israeli wameuawa na wengine 38 wamejeruhiwa vibaya. Kwa maana kwamba idadi ya wahanga hao wa wanajeshi wa Israeli basi inaweza ikapanda ama ikaongezeka. Lakini kwa taarifa zingine ni kwamba wanajeshi karibia 67 wameuawa, wanajeshi karibia 67 wameuawa, basi na wengine 100 hawa ni majeruhi, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba pia vile vile Israeli imekuwa ikiminya sana taarifa zake, hawataki watu wafahamu kinachoendelea duniani. Kwa vyombo vya habari vinaminywa sana kwamba taarifa zinazotoka ni chache sana, lakini kifupi ni kwamba ni moja tukio kubwa sana. Tarehe ngapi leo? Leo tarehe 14 mwezi huu wa 10 mwaka 2024, na namba 14 katika unajimu wa kale, katika unajimu wa kale namba 14 ni namba 5 iliyojificha, na namba 5 mara nyingi humaanisha mageuzi ama humaanisha mapinduzi ama humaanisha mabadiliko. Kwa mara nyingi haya makundi kama sio Hamas ama Hezbollah wamekuwa wakifanya matukio yao kwa kufuata tarehe hizi ama tarehe hizi. Kumbuka pia maisha ni namba, tarehe 14, namba 14 fahamu ya kwamba ni namba 5 iliyojificha katika unajimu wa kale, na namba 5 basi utetema kwenye mabadiliko, utetema kwenye mapinduzi ama utetema kwenye mageuzi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tukio kubwa limefanyika na Israeli yenyewe imekiri kwa kile ambacho kimetokea kwamba ni kweli wamepigwa na kitu kizito kichwani. Na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Nasema ni amani amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Ukiachia taarifa kwamba moja ya kiongozi kama moja ya kiongozi makamanda mkubwa tu wa jeshi la Israeli ameuawa huko. Taarifa hizi zimekuwa zikivuma kwa kipindi kirefu tu kwamba makamanda Gallant alishtumiwa pia ameuawa, lakini Gallant yupo, tunamwona kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Serikali ya Israeli haijathibitisha kama Gallant ameuawa, lakini pia vile vile tulisikia pia kwamba Herzi Halevi pia ameuawa, lakini Herzi Halevi yupo, ila vyeo haijathibitishwa na serikali ya Israeli kama kweli makamanda ameuawa, lakini taarifa ambazo zipo na propaganda ambazo zinasambazwa Hatujui kama ni kweli ama ni uongo, wasema Halevi ameuawa, lakini kumbuka pia vile vile vita ni propaganda, vita ni propaganda. Lazima ufahamu hilo. Lakini kifupi ni kwamba katika kambi ya kijeshi ya Benyamin, kambi ya kijeshi ya Benyamin nje kidogo ya mji wa Haifa, huko ndiko ambako drones zilipigwa na kuwafanyia ambushing wanajeshi wa kutosha wa Israeli ambao wameuawa vibaya. Lakini ifahamike ya kwamba tayari Israeli yuko ndani ya Lebanon mpaka hivi ninavyozungumza, na ambushing imekuwa ni kubwa kupita maelezo, na taarifa ni kwamba wanajeshi wanne wa Israeli wameuawa na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani lililotokea kwenye kambi ya jeshi ya kaskazini mwa Israeli. Jeshi la ulinzi la IDF limeripoti hivyo. Hii inakuwa ni pigo kubwa. Wakati huo basi serikali ya Marekani imetangaza kupeleka mfumo wa ulinzi wa THAAD. Kumbuka adui amepata nguvu, na kumbuka Israeli safari hii kweli amekamatika, na hivi ni vita vigumu sana kwake. Nilikuwa nazungumza kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia kwamba inabidi sasa Myahudi huyu abadilishe mbinu, ama lazima abadilishe mbinu, ama akubali kubadilika, kuto kubadilika, kwa sababu kama Myahudi atatumia mbinu hizi hizi na kama atakwenda na mwendo huu huu, basi huenda Myahudi akapata maumivu makali sana, akapata mapigo makubwa sana kwa siku za usoni. Nikumbuka nimekuwa nikiwaambia kila siku ya kwamba vita vina tabia ya kutushangaza, na vita havipo kwa ajili ya kukufurahisha. Vita vina tabia ya kukushangaza, na vita ni kupigana, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Nimekuwa nikizungumza mara kwa mara kuwaeleza kama vita vina tabia ya kuondoka na watu. Basi huko Mashariki ya Kati ni kimbembe ngurumbembe. Taifa la Mwenyezi Mungu limebananishwa ama limewekwa kati. IDF imeongeza kuwa kati ya walioumia wanajeshi 7 wameripotiwa kujeruhiwa vibaya, manake vifo huenda vikaongezeka. Wanajeshi kati walioumia 60 mpaka, sababu majeruhi ni wanajeshi 60 mpaka 67. Sasa jeshi la IDF limeripoti kuwa kati waliojeruhiwa wanajeshi 7 wamejeruhiwa vibaya, mikono wengine hawana, miguu wengine hawana, wengine maeneo ya kichwani, wengine maeneo ya tumboni. Hawa pia huenda tukategemea idadi ya watu waliokufa ikaongezeka zaidi. Shambulio hilo lililenga kambi ya kijeshi iliyoko karibu na mji wa Benyamini, umbali wa takriban kilomita 33 kusini mwa Haifa. Adui amepata nguvu na Hezbollah ni watu ambao sio wa kawaida. Imefika hatua baadhi ya watu wafuasi wa Hezbollah ama wafuasi wa Irani wanasema wazi kabisa kwamba huenda basi Nasrallah kiongozi wa Hezbollah hajafa, yupo hai na anaendelea kuongoza kikosi hicho. Kwa haya ni maumivu makubwa ambayo taifa la Mwenyezi Mungu limeendelea kuyapitia. Kumbuka Hezbollah ni chama cha Mwenyezi Mungu, ni kikundi cha Mwenyezi Mungu. Mimi napenda kuwaita wabishi wa mwaka 1985, wabishi wa mwaka 2006. Kundi la Hezbollah limedai kuhusika na shambulio hilo likieleza kuwa walilenga kambi ya mafunzo ya brigade ya Golani ya jeshi la ulinzi la Israeli, yani IDF. Kambi hiyo ipo katika eneo lenye makao yake makuu kati ya Tel Aviv na Haifa. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya vyombo vya habari vya Hezbollah, wameeleza kuwa shambulio hilo lilikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Israeli yaliyofanyika kusini mwa Lebanoni na Beiruti siku ya Alhamisi. Utakumbuka watu karibia 22 waliuawa, karibu watu karibia 22 waliuawa katika shambulizi ambalo lilifanyika Alhamisi na serikali ya Israeli. Hezbollah imethibitisha kuwa walitumia kundi la ndege zisizo na rubani kulenga kambi hizo ya kaskazini mwa Israeli kama sehemu ya kujibu mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanyika ndani ya Beiruti. Kumbuka ya kwamba Israeli inajipanga kuifanya Beiruti kuwa kama Gaza. Israeli inajipanga kuifanya Beiruti kuwa kama Gaza, lakini pia vile vile basi Hezbollah wanataka kugeuza mji wa Haifa ama mji wa Tel Aviv kuwa kama Gaza. Wamekuwa watu wakihoji pia mifumo ya ulinzi ilikuwa wapi na imekuwaje mpaka ikashambuliwa. Basi na mimi nakwambia kwamba utapiga 07 62 15 50 25 upate kuunganishwa moja kwa moja ndani ya kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. 0762 Basi 15 50 25 upate kuunganishwa kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nitumie message WhatsApp ili kupata maarifa na taarifa, kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Vita ni kupigana, vita ni washirika, vita ni teknolojia, vita ni malengo, vita havina mwenyewe, vita basi vina tabia ya kuondoka na watu, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Sasa hilo ndio pigo kubwa ambalo wamelipata huko IDF katika kambi ya Benjamin, umbali wa kilomita 33 kutoka mji wa Haifa, kwenye kambi ya kijeshi hiyo, ambapo wamefanyiwa ambush ya kufa mtu, ambush ambao hawakutegemea. Ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Hezbollah na wafuasi wote wanaoisupport Irani. Sasa Israeli inasema wamekufa watu 4 na majeruhi 67, lakini idadi imeongezeka kwamba waliokufa ni majeruhi, waliojeruhiwa ni 100, waliojeruhiwa ni 100. Lakini pia taarifa kutoka upande wa Hezbollah wanasema kwamba wamekufa wanajeshi wa IDF, wanajeshi wa IDF basi karibia 100 na sio 4, isipokuwa ni kwamba taarifa zimekuwa zikifichwa. Wamekufa wanajeshi wa IDF 100 mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini vita bado vinaendelea, na vita ni kupigana, na tukio hili limeshangaza. Kumbuka pia hivi karibuni kwamba Israeli ilishutumiwa vibaya na mataifa 50 ya Umoja wa Kimataifa kwa kitendo cha Israeli kufanya mashambulizi mbalimbali na kuweza kuua wafanyakazi wa kulinda amani wa UN kusini mwa Lebanoni. Lakini ifahamike ya kwamba kabla vita vijaanza, kabla Israeli hajaanzisha operation maalum kusini mwa Lebanoni, ilitangaza kwamba watu wote walioko maeneo hayo waondoke, watu wote, yaani mtu yote, haijalishi wewe ni mfanyakazi wa Umoja wa Kimataifa, haijalishi wewe ni mfanyakazi wa Msalaba Mwekundu, haijalishi wewe unahudumia wakimbizi, yani mtu yoyote alitakiwa basi aondoke katika maeneo hayo mapema iwezekanavyo. Ndio maana Marekani ilimtaka Myahudi awe makini na operation hiyo, lakini Myahudi anapiga tu kote kote, raia anapiga, wanajeshi anapiga, yani wafanyakazi wa UN anapiga, yani yeye haangalii. Yuko mchambuzi mmoja akahoji akasema kwamba je, ina maana Israeli yuko juu ya sheria? Ina maana Israeli yeye ndio yuko juu ya sheria? Jibu ni kwamba Israeli hafati sheria, afuata taratibu za Umoja wa Kimataifa, yeye anafuata kile anachokiona yeye ni sawa, kwa sababu kumbuka sasa hivi Israeli imetingwa na imepaniki na wapo katika hali mbaya sana. Kumbuka anapigwa huku, anapigwa kote, anapigwa kila kona kama ngoma. Anapigwa kila kona basi kama ngoma. Basi kifupi tu hicho ndicho ambacho nimeona nikujuze mchana wa leo, na baadhi ya watu wasema kwamba huenda pia kamanda wa IDF, kamanda wa IDF basi huenda pia ameuawa. Taarifa hizo bado hazija confirmed, ni unconfirmed report ya kwamba chief commander wa Herzi Halevi, Herzi Halevi huyu mkuu wa majeshi wa Israeli huenda akawa ameuawa katika shambulizi ambalo limefanywa basi na Hezbollah lenye mafanikio makubwa, lakini taarifa hizi hazijawa confirmed, japo vijana walianza kuwazushia vifo makamanda hawa na viongozi hawa wa Israeli wiki mbili zilizopita. Wiki mbili zilizopita ulianza vijana ama wafuasi wanaounga mkono Hezbollah, wanaounga mkono Lebanoni, wanaochoshwa na kuteswa na mauaji ambayo yamekuwa yakifanywa na Israeli kila kukicha, walianza kuwazushia vifo makamanda hawa wa ngazi ya juu ya Israeli kwamba wameuawa, lakini bado taarifa hizi ni unconfirmed. Basi niseme asanteni sana. Tusubiri zitakapokuwa confirmed je, ni kweli wamekufa au la. Lakini lengo kubwa pia kumbuka.